Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Bila shaka wewe ambaye unaungana nasi kwa mara ya kwanza kabisa, ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe na kudondosha hapo comment yako wakati kipindi hiki kinaendelea na kuangalia mpaka mwisho. Bila shaka unamwona hapa mrembo niko naye hapa, nazungumza naye kuhusiana na swala zima la maisha ambayo mabinti akina dada wanapitia. Unaambiwa kwamba swala zima la ndoa, kupata ndoa hivi sasa ni changamoto na ni bahati. Basi ukipata usipuuze, unatakiwa kuilinda kwa nguvu zako zote. Dada, habari za muda huu?
Salama kabisa, sijui za kwako wewe.
Salama kabisa, mambo yanaenda?
Salama, alhamdulillah.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Rahma Suleiman.
Mkazi wa wapi wewe?
Mimi mkazi wa Dar es Salaam.
Unajishughulisha na nini?
Mi kazi yangu ni ufundi nguo, fundi cherehani.
Oh, fundi nguo, cherehani. Ah, wow, kumbe ninaongea na fundi cherehani hapa.
Yes.
Hebu tuambie kwenye mahusiano yako ama kwenye maisha yako ambayo umeishi, kuna labda changamoto ya mahusiano umewahi kuipitia?
Yeah, kuna changamoto nimepitia kwenye mahusiano, kitu ambacho kwamba kimenifanya mpaka nije niwaambie mabinti wenzangu au wadada wenzangu wananitazama muda huu. Kisa ambacho kimenifanya mimi mpaka nije hapa nikizungumzie,
Mnyasa Media hapa.
kisa ambacho kinahusu mwanaume ambaye nilimpenda sana, ambaye sikumfanyia vile ilivyokuwa inastahiki. Niseme kama nilimwekea majivuno kama jeuri, kwa sababu
Ah. Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa jeuri.
niseme mimi nilikuwa jeuri kusema kwamba yule mwanaume sasa yeye nishamshika, yani vile alivyokuwa ananipenda sana, niliamini kwamba muda wote atabaki kuwa upande wangu kwa ule muda ambao mimi nitakao muhitaji.
Manake ulikuwa unajiamini kwamba huyu hawezi kuondoka kwa mikononi mwako.
Hawezi kuondoka,
Yaani ina maana akina mama ama akina dada wana tabia hizo za kusema kwamba huyu hata kama nikimfanyia chochote basi hawezi kuondoka.
hawezi kuondoka.
Okay. Ikaweje hapo sasa?
Mimi mwanzo wa kukutana na huyo kaka, kwanza hatukukutana kusema barabarani. Yes, ni watu ambao tulikuwa tunafahamiana toka kitambo. Tulianza urafiki toka shule ya msingi huko nyumbani. Tulipotoka shule ya msingi kama marafiki tu. Kwa yale mazoea shule ya msingi, sekondari, yes, akaenda chuo. Alivyoenda chuo tukapotezana kidogo kutokana na masomo. Kipindi cha kwanza, yani nikimaanisha muhula wa kwanza wa chuo, muhula wa pili, zile likizo ndo akarudi. Alivyorudi, kutokana tumeshakuwa watu wazima, kwa ile kukutana hatukutazamana kama kipindi hicho tulivyokuwa watoto.
Ndio.
Mabadiliko yakaanza, ule ukaribu kwamba sio kama zamani, rafiki yangu uko fresh nini, tukaanza kuoneana haya.
Aha.
Yani nikimaanisha kwamba hisia nadhani zilikuwa zishajenga yani kuna kitu kishajenga kati yetu. Nakumbuka mara ya kwanza kukutana mimi na yeye, alikuja na zawadi mkononi
Manake baada ya masomo ya chuo ama
baada ya masomo ya chuo. Yani sasa achana yale mambo ya shule ya msingi,
ya shuleni, ya shule ya msingi, sekondari, mmetoka huko.
tumetoka huko sasa ndo tumeonana sasa ukubwani tena. Kwa sababu tulipotezana, tumekuja kuonana baada ya kwenda chuo, muhula wa kwanza maliza kwenye likizo ndo akarudi. Alikuja na zawadi akanambia, Rahma, nimekumisi sana. Nikamwambia nimefurahi kukuona pia kwa sababu kitambo hatujaonana. Akaniambia nimekuletea zawadi. Nikamwambia aliniletea, ilikuwa maua yenye rangi ya red. Yes.
Alikuletea maua.
Yenye rangi ya red.
Okay.
Halafu akaniletea, ilikuwa cheni, yes. Cheni imeandikwa jina langu, afu imeandikwa I love you.
Ah.
Yes.
Kwa hiyo alitengeneza mpaka chini yenye jina lako.
Nikamwambia nashukuru sana rafiki yangu, lakini kimasihara kutokana tumeshazoeana. Sio kwa zawadi hii, zawadi umeniletea kama unamletea bebi wako. Akanambia ndicho nachofikiria hapo, kwa sababu mimi na wewe tumefahamiana muda mrefu, kwa Rahma, naomba tuwe wapenzi. Naomba tuanzishe safari yetu ya mapenzi hapa.
Ah. Kwa hiyo akakutamkia moja kwa moja.
Akanitamkia hapa moja kwa moja, Rehema, mimi nakupenda.
Aha.
Achana mambo ya utoto sasa, tushakuwa watu wazima, naomba tuanzishe mahusiano yetu. Nikamwambia yani sikutaka kukubali moja kwa moja kwa sababu na mimi toka kipindi hicho nilitamani kwamba siku akirudi anitamkie hilo neno, kwa sababu moyoni mwangu nami pia nilikuwa nishampenda hivyo.
Ah. Maanake ulikuwa unamfikiria yeye.
Kwa alivyoniambia hivyo nikamwambia nitakupatia jibu, akanambia basi naomba jibu lisiwe mbaya. Nikamwambia usijali. Siwezi kukuumiza kwa sababu tumezoeana na kujua na nijua. Kwa katoka hapo akanambia kwamba mimi nimepewa likizo ya siku kadhaa tu, kwa nadhani wiki ijayo nitaondoka. Kwa naomba ndani ya wiki hii unipatie jibu. Nikamwambia sawa na shida. Siku iliyofuata ya tatu nadhani alikuwa kimya, hajanitumia message, ikabidi nimpigie mwenyewe. Nikamwambia vipi, mbona kimya? Akanambia nilikuwa naogopa kukutafuta usije ukanitamkia muda huo huo kwamba sikutaki, kwa nilikupa muda wa kutosha uje kulifikiria hilo swala langu. Nikamwambia mimi niko tayari, nimekubali kuwa kwenye mahusiano na wewe. Akanambia sawa. Kwa tumekwenda hivyo, baada ya muda kudeti, akarudi chuo muhula wa kwanza, muhula wa pili akanambia Rahma, mimi sasa naona natamani kuwa na familia. Nikamwambia wala usijali, mimi niko tayari kuwa na kuanza.
Ukampa jibu sasa.
Nikampa jibu, mimi niko tayari kuanza mahusiano, kuanza familia na wewe. Akanambia sawa, mimi naomba nikimaliza masomo yangu tuoane, hata kabla ya kupata ajira. Nikamwambia haina shida. Kwa nilivyomkubalia kipindi hicho namkubalia hatuko pamoja, kasharudi masomoni. Mimi tunafanya mawasiliano kwenye simu. Kwa tulisubiria, nilimsubiri mpaka amemaliza.
Maanake uliweka makubaliano naye, yeye yuko chuo, yuko mtaani.
Yeye yuko chuo, mimi niko mtaani nikiendelea kazi chini.
Unashughulikia shughuli zako za cherehani.
Kwa ule muda ulivyofika sasa, yeye baada ya kuhitimu masomo yake alinifuata akanambia, Rahma, nimekuja mimi naomba nikupeleke kwetu nikakutambulishe sasa wewe kama mpenzi wangu, yani kama mke wangu rasmi anayetarajia kwenda kumuoa. Na mimi kipindi hicho baada ya kuja kunifuata kuniambia swala hilo, nilikuwa nishatoka nyumbani sasa nimekuja mkoani ambapo ndo kwa sasa nakuishi jijini Dar es Salaam. Sasa kipindi hicho ananiambia kutokana na kupotezana kwa mwaka tena hapa katikati, nikajikuta kwamba mimi nina, yani kutokana na ile kazi yangu ya ufundi nguo kwamba mimi nami nahitaji siku nitakapoolewa naye anikute kwamba labda kidogo nina chochote kitu.
Una chochote kitu.
Kwa ile kumwambia ukweli kwamba mimi naomba unisubirie kwamba mpaka atakapotengeneza mambo yangu na mimi awe sawa, ili unikute tutengeneze familia, kwamba wewe ukiwa na kitu na kazi yako na mimi nikiwa na kazi yangu huku, kwamba nimeshatengeneza wateja wangu, labda nimeingiza kipato, yani tutakapoanza maisha.
Kwa nini ulifikia hatua ya kufikiria namna hiyo?
Kwa sababu nilitamani kwamba kwenye maisha yetu yani nilitamani sio kwa upande wake yeye, nilitamani kwamba kwa upande wangu mimi nitakapokuwa na familia niwe na maisha yangu ya kujitegemea, sio ya kumtegemea zaidi mwanaume. Lakini pia nikasahau kwamba muda unaenda. Muda unaenda na mahusiano pia hayako hivyo. Kwamba kwenye safari ya mahusiano kama umeamua kujitoa kwenye ndoa, inatakiwa uridhike na kile mwanaume alichonacho. Kwa sababu yeye si anakupenda kwa dhati. Kwa yupo tayari kupambana, kama mtaweza kupambana wote kwenye mkiwa ndani ya ndoa pia inawezekana mkafanikiwa. Kwa hiyo nikamwambia kwamba sasa naomba, nimefurahi kusikia swala lako la kusema kwamba nataka nipeleke kwenu, lakini mimi kwa sasa nami siko tayari kuolewa kwa muda huu. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia naomba unisubiri. Na mimi nikusubiri kwa muda gani? Nikamwambia naomba unisubiri kama kwa muda wa mwaka mmoja. Nilimwambia hivyo. Akanambia lakini nishakwambia swala langu kwamba kwa sasa hivi mimi nishakuwa mtu mzima sasa na mimi nataka kutengeneza familia yangu kutokana na muda umeenda. Nikamwambia wala usijali, huo mwaka mmoja nitakuwa tayari. Tumeenda, kanisubiria, na mshukuru Allah. Kanisubiria mpaka huo mwaka mmoja umepita. Ulipopita huo mwaka Alivumilia mwaka mmoja.
Alivumilia mwaka mmoja wote.
Ulipofika huo mwaka mmoja kanifuata tena kanambia, Rahma, sasa nimekusubiria, naomba tuoane. Hakunifuata tena kwenda kutambulisha, na sasa muda ushaenda, naomba tuoane. Mimi nimechoka, nimevumilia. Nikamwambia kwa sasa kuna mambo bado hayajakaa sawa. Akili yangu ikinituma kwamba mwaka huo mmoja tumerudi tukiwa watu wazima hivi, hawezi kuwa na mwanamke mwingine kweli?
Ulikuwa na waza hivyo
Yani nikawa kama na wasiwasi. Nikasema hebu ngoja nijaribu kumpima, nimwambie nisubiri tena mwaka mmoja. Kwa imani yangu ikinituma kwamba kwa kuwa ananipenda sana na tunapendana, kwamba nikimwambia tena huo mwaka mwingine atanisubiria.
Ulikuwa unataka kumpima maana yake.
Nilikuwa nataka kumpima. Nilipomwambia hivyo akanambia kwa nini mambo yako usiyafanye tukiwa wote? Nikamwambia hapana, wewe si unanipenda na uko tayari kwa lolote kwa ajili yangu? Akanambia ndio, niko tayari kwa lolote kwa ajili yako. Nitakusubiria lakini sio kwa mwaka mzima. Ehe, lakini naomba uwe na ahadi za ukweli usinidanganye. Nikamwambia usijali. Kwa tulienda kama muda wa miezi 4 5 hivi. Ehe. Kila tukichati, lakini chati zangu yani zikaanza kubadilika. Akinitumia ujumbe asubuhi, ninaweza kumjibu subiri kidogo, niko busy. Yani kusema kweli nilikuwa nafanya kusudi.
Ulikuwa unafanya makusudi mwenyewe.
Akipiga simu namwambia naweza kuongea naye maneno mawili matatu, subiri nitakupigia mimi mwenyewe nikipata muda. Nafanya kusudi. Yaani imani yangu ikimtuma kwamba huyu mwanaume sasa ndo nishamkamata, hawezi kutoka kwangu.
Huyu nishampata.
Ehe, moyo wangu unanituma hivyo kwamba hawezi kutoka kwangu, na niliamini hivyo kwamba kumbe mwanaume akishakupenda chochote unachomfanyia atakuwa tayari na hawezi kutoka kwako mpaka ufanye maamuzi wewe sasa ya kuachana naye. Nigune kwa sababu na mimi nilimpenda sana na nilitamani tutengeneze familia mimi na yeye. Kwa huo ndo ukawa mwanzo wa yeye kuanza kutoka kwangu.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Rahma ambaye alikutana na kisa cha kumpoteza mwenza wake ambaye walipendana toka mwanzoni kabisa, wamesoma wote, wamekuwa pamoja, lakini mwisho wa siku wanaingia kwenye mahusiano, lakini wanabaki kupigiana chenga, akidhani kwamba mwenza wake huyo mwanaume yeye kashampenda, kwa hiyo akimtamkia lolote linakuwa, si ndio hivyo?
Yeah. Yaani kilichotokea ni kitu kizito, nipigwa na kitu kizito kichwani, niseme bila mimi mwenyewe kujitambua. Kwa naomba mfuatilie kipindi hiki, ni kisa kizuri ambacho kitawafunza mabinti. Mimi kutokana na hili swala nimejifunza sana.